Hello guys, welcome again to our podcast Team Indomitable, and I'm your host Damaris Kerubo, and you can follow us at indomitable_036 pale TikTok. We have our content there and it is constant, constant praise and worship. Whatever we do, if you want to follow us, utaiona hapo. So today, as we continue, we are joined here by our amazing elder from Joy Church, and he's our favorite elder. So today we want to have a small discussion with him, and ningependa kwanza ajiintroduce mumjue specifically yeye ni nani.
Wow, thank you for hosting me here. My name is Jackson Mwandani, and I love the Lord. I'm saved. I thank God to be here. Yeah, may God bless you.
Amen. So leo tunataka tukuongelea tu kitu tu fupi, not that complicated. Through life kuna challenges. Through growing. Alafu unajua saa zile uko mwanarika, ukifika pale 21 to 24, hata ujui unaanzia wapi, unaenda wapi, and sometimes you get confused to a point yenye unakuja unapata as a youth, you get into depression and all sorts of things like peer pressure, you are easily swayed. Ni nini unaweza ambia mwanarika pale nje between 21 to around 26? What is the best advice you can give?
Okay, kwangu mimi naweza sema kwamba kama kijana ni vyema mjuane na huyu Yesu kwanza. The best thing ni kuwa saved na kujijua wewe ni nani katika kumpenda Yesu. Utajijua wewe ni nani katika maisha yako. Na vile vile ni vizuri kuweza kujua malengo yako kama kijana ni yapi katika maisha yako. Ni kuwa na malengo.
Having purpose in life.
Yes, purpose.
That's great. And what if we face these obstacles? Ile moment yenye aki sijui nifanye nini, kazi hakuna, hata ujui what you want exactly in life. What would you advise me to do? Like in that moment, nitafute mahali nijiweke ndo nisome, ama I just avoid the public so that I can be on a safer side? Like, what is the best thing that I can do?
Okay, maisha ya leo ama maisha ya sasa ni kujituma.
Yeah, right.
Huwezi kuwa idle useme ya kwamba mimi sina uwezo, sifanyi chochote. Ni kujituma kama kijana. Bado mungali na vijana wako na nguvu ya kufanya kazi yoyote na kuto pagua kazi.
Yeah, true.
Useme hii naweza fanya hii ama hii. Hapana. Lakini ni vizuri ujitume ili na wewe uweze kupata mapato yako kiasi ya kujikimu katika maisha.
Yeah, that's a very good point. Unakuja unapata mtu amemaliza shule, ako na degree yake, ako na diploma yake pale, but specifically I just want to go and do engineering. But there are other things that I can do. That's a very great advice. But come to think, in this generation of ours, unajua kuna kidogo venye tuko na maclass kidogo kidogo. Ukiniambia niende pale kwa mjengo nibebe mawe, itakuwa tricky kidogo, unaona? But how do we handle our mindset in a way that it is okay, to carry where kuna mahali nataka kuwa, but hapa ndio niko, unaona? Sasa tofauti kwanza generation yenu na yetu ni gani ikifika hapo?
Kwanza sisi nyakati zetu tulikuwa hatupagui kazi yoyote. But vile wakati teknolojia zinaendelea kupanuka, unapata ya kwamba siku hizi kuna ile career mtu amesomea. Lakini nayo kupata kazi kwa upesi sio rahisi. Lazima upambane kwa hali na mali ili uweze kufikia yale malengo na ile career yako ambayo ulisomea. Unaona sasa?
Yeah.
Ni vile tu niliposema hapo mwanzo, unafaa kujituma na uwe na purpose na malengo katika maisha yako. I want to do this. Lakini kwa sababu haijafikia wakati huo, siwezi kaa vile hivyo tu.
Lazima niweze kufanya jambo ambalo litasaidia maisha yangu.
Yeah. And more than that, you're an elder in a church, right?
Yeah.
So what advice would you give also a young youth mwenye anajaribu kukua, especially in Christianity? Unaona? So kuna zile changamoto zenye unapata kidogo kidogo, unaona tena dunia kuna venye inabamba kuliko church. I don't know kama wewe uli experience that ka challenge where like you are saved, but there's some things that are attracting out there. How do I found myself fully hapa kwa kanisa?
Okay, challenge hazikosi kama kijana. Ni vyema uweze kujicontrol wewe mwenyewe na mambo hayo yapo, na kama umeamua kuwa Mkristo, ukuwe kwa Kristo.
Yeah, true.
Kama ni dunia, dunia. Mambo haya mawili hawezi enda pamoja. Kwa hivyo challenge ziko ni ile kusema kwamba wewe mwenyewe ukuwe na self control katika maisha yako.
Okay. Maybe there's a youth who is watching na alitoka kanisa maybe because of one reason and the other, and anafeel unworthy kurudi, anashindwa hata nitarudi aje. I used to be so committed in church, but something happened along the way and I fell and I don't know how to come back to church. What advice will you give that youth?
Okay, kile ambacho naweza mwambia bado ako na nafasi kubwa sana ya kurudi, kwa sababu kuanguka ama kukosa si kosa, but kosa ni kurudia kosa.
Yeah.
Kwa hivyo ni vyema ajihoji yeye mwenyewe, aone ya kwamba ni wapi alipoangukia ama ni wapi alikosea, ajirudie. Na Mungu wetu ni Mungu wa justice, ni Mungu wa haki. Utakaporudi na utubu, mwambie Mungu nisamee, na utaendelea katika huduma.
Yeah, that's awesome.
Yeah.
So mtu anaweza rudi, anaweza jipata akirudingi, si ndio? Alafu akijipata akirudingi, unajua kuna ile vitu zenye zinakuwa zimetuweka kwa kanisa. And when you become idle, it's a room for the devil pia.
Yeah.
So how do I find my talent? How do I find myself doing something in the church so that I don't find myself so idle that I find myself out there easily more than I find myself in church? So ule mtu anatafuta maybe ni talent yake. What can I do in church so that I may be useful in the house of God?
Okay.
Utamadvise aje, especially to be specific a youth?
Okay, mimi naweza kumwambia kwamba kuwa na talent is good. Na hiyo ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Yeah.
One thing ni vizuri uweze kuungana na kikundi. For example, nimesikia nyinyi ni Indomitable team.
Yeah.
Kijana kama huyu ako na talent and so far Indomitable team inakuza vipaji na talanta.
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri aungane na vikundi katika kanisa.
Yeah, true.
Kupitia hapo unapata ya kwamba talanta yake ime grow na anaweza kuwa na ile courage ya kusimama hata mbele ya watu na hata kuexpose ile talanta yake.
Yeah. True.
Yeah.
Thank you so much for sparing your moment to be with us. So that's about it for today. Vijana tumeambiwa tujitume huko nje. Kazi ni kazi. We need to do something. Even with that degree, with that diploma, unafaa kujituma huko nje. Usingoje uingie kwa ofisi, you can do something about it. And also kwa wale wenye wamesema kitu mzuri sana. Come back. There's always a space for you here in church. And then another thing, as you are here, you can decide to join us as Team Indomitable. We will help you and we will walk with you. That's about it today. Until we meet next time, this is Team Indomitable. Have a nice evening or morning or afternoon. Bye.